Yeah, well. It's a boy Biko the Crane hapa hivi from CHAMPEMEDIA. Niko na mbogi ya wasanii hapa hivi. Acha hadi tujue hao kina wasanii na kina nani na wanatoka wapi na mbona walianzisha music, walikam na idea gani kuanzisha music. Yeah.
Oh, sawa, mi ni Kijana Mzae auta Maeneo Empire.
So,
Si tunapatikana hapa Soweto na tunafanya vitu mob, tunafanya music na tunafanya art, tunafanya charity works na vitu za community. Yeah, Kijana Mzae.
yo, huo ni Kijana Mzae, memsikiza, ye bado ni actor, artist, msanii, zote zote, so talented.
Young but wise. Yeah, multi-talented.
Sawa na wewe.
Ni aje ni aje? Mi naitwa Simon Octane. Mi ni msanii upcoming, lakini bado najituma. Crew ni Maeneo Empire pale YouTube. Tunapiga ngoma na si jokes. Vitu kalikali hapo. Ukiingia pale YouTube Maeneo Empire, Simon Octane, tatuwai.
Yeah, kabisa.
Aya, acha tupate mwingine.
Mi ndio unasikianga wananitanga Kiongozi Jimse. Kiongozi Jimse Maeneo Empire, ule rapa mdeadly mwenye anaoshanga ma freestyle zote.
Kiongozi.
Niko hapo Maeneo Empire, bado mi ni upcoming artist.
Eh?
Mi yangu tuseme tu ni talent. Jukolabo tu na si chocha.
Bana.
Unanawa tu. Si utaoga buda.
Naoga.
Yeah.
Wasanii wataoga, si ndio?
Nice.
Kweli kweli. Wachore mistari wache comedy. Bana.
Aya, sawa. So guys, tuko hapa hivi na Maeneo Empire hapa hivi in the house. Bado unaweza enda hapo hivyo YouTube, unaweza subscribe, una like, una share.
Kabisa.
Ni support tu manzi, ama ni aje?
Kweli kweli, ukiingia tu pale hivyo usikuwe mchoyo kusubscribe. Una subscribe, una dig hapo hivyo tukisongaga. Pia una share. Unanitumia link yako na share. Ukipata link yangu mahali pia unasukuma, tunasonga wote kimoja.
Yeah.
Kweli.
Hata kama wenyewe hauta share sana, bado ukitaka we dislike channel yangu kwa ngoma bado inanisupport. Hiyo kuna kitu inaongezea kwa account yangu Kiongozi Jimse. Ukisearch Kiongozi Jimse unapata hiyo account yangu imeshikana na account za wasanii wengine wa huku Soweto man. Tuna support watu wengine bila wasiwasi, alafu unasikia nime kill them, nime murder them.
Eh? By that, aya, huo ni Kiongozi Jimse, memsikia ka freestyler, azintana wakilisha Maeneo Empire na anachafua na wapanguza wote wote, ama ni aje maeneo?
Ai, si lazima tu waoge bana.
So guys, as in niseme hii Maeneo Empire, hii group ili kama paje sasa?
Oh, first of all nikianza sema ni Maeneo Empire. Vile umesikia hata jina yenyewe Maeneo ni wasee wa mtaa.
Maeneo.
Sio tulikuwa tunataka tufanye something unique. Tulianzanga na Gengeton, of which hatukuwa tunaweka vitu mbaya. Ya Gengeton yetu ya kwanza ilikuwa inajiita Puff Puff, tukawa tumeficha wasanii walikuwa wanajitanga Smokers Gang. And then with the time tukakuja tukasema nini tunaweza fanya different ndio hii muziki yetu ichukuliwe na kila mtu, si ndio Octane?
Kweli kweli.
Yeah, tukasema wacha tuingie pale kwa trap na watu walioga vibaya sana. Yeah, na walinawa, walishindwa kuswim, walidrown.
Walinawa.
And then tukakuja tukasema wache kwetu ni crew ya mtaa. Tukasema wacha tuone vile tutakuja kusaidiana. Octane ananisaidia pale, James ananisaidia pale, mimi najisaidia, and then wasee kama nyinyi mnakaa mnatusaidia. Then tukasema wacha kuwe ni empire. Unajua empire iko na ma kings, iko na ma queens.
Pa ni kitu bigi, ni kitu bigi.
Yeah, ni kitu big tu.
Bigi.
Yeah, ni kitu yenye hata mtu anyone anaweza come ako welcomed.
Kuni.
As much as in tunasema maybe tuko watatu, but this is a family. Ukiangalia pale kando kuna manager wetu, kuna masapota wetu hapa, na kuna wasee wengi wanatusupport. Hata hizi mita zingine wanatusupport. Yeah.
Well. Tuko hapa hivi kwa Octane saa. As in tunaweza kupataje kwa social media hii Maeneo Empire? As in tukuita aje?
Pale YouTube Simon Octane. Pale hivyo kuna ngoma kadhaa, kuna single yangu pale inajiita Sina Haraka. Ukiangalia hapo hivyo kuna track inajiita Tikitaka, bado ni big tune. Unaingia pale hivyo una watch watch, unapiga shughuli yako, alafu una share, tunasonga pamoja.
Manze support, support manze, support, support kwa wasanii wanakaa.
Pia pande bana support kwa wingi. Pia pande ya crew sasa Maeneo Empire. Maeneo Empire.
Maeneo
Pale YouTube tu Maeneo Empire, jina big hiyo. Unatuwai pale hivyo, una confirm pia ngoma zetu. Unabonyeza hapo hivyo, una watch vitu bana.
Na unafinya hiyo kengele.
Unafinya kengele ndio pale usahau. Finya tu kengele tusonge kimoja bana.
Notification checked.
Sawa.
Yeah.
Haya kiongozi.
Kiongozi Jimse, Kiongozi Jimse hapo YouTube ni Kiongozi Jimse, Instagram Kiongozi Jimse. Na bado pia ukitaka kutupata unatupata kama Maeneo Empire. Unasikia, si Maeneo Empire, si ni wale wasanii wenye hii kipaji tumepewa na God, alafu haturingangi. Huu ukituita tu show, si tunakam. Wewe kama unatupea hiyo dhao 10 yako kidogo, hiyo dhao 10 yako kidogo, dhao 8 yako kidogo, si tuna appreciate na tuna come through.
Wow.
Sa ni vizuri ukiingia pale hivyo watch, uniongeze time watch hadi kama utawatch mara 7. Vile Simon Octane amesema hapa hivi, chairman wa maeneo sasa.
Oh, huyu ndo chairman sasa.
Yeah, chairman huyu ndugu yangu kabisa bana. Unaingia hapo hivyo, una comment, una view, una share kwa WhatsApp status, una share Facebook, inafika hadi majuu. Inaweza fika mahali hadi usikie hiyo tu kushare share imeniingizia kitu kama 10 million. Nikipata nawe na kuachia 2 million yako bila wasiwasi.
Wanze
Yeah,
Bana.
support wanze.
support bana.
Alafu sasa so far as in kuna collab ngapi mmefanya kama mko na ngoma kivyenyu ngapi hivi YouTube?
Sa mi nitaongea upande ya kolabo.
Yeah.
Kolabo mi nimefanya kolabo mbili hapo hivyo. Nimefanya na Mosdo Family na nikafanya na Ubaya.
Na Ubaya Clan.
Yeah, Ubaya Clan.
But then as in tapo hivyo YouTube nimeisikia sikia. Bado inakaa bado.
Umesikia? Kuna vile umeisikia sikia. Yeah, alafu kuna huyu msanii mwingine hapa hivi anajitanga Obinare.
Obinare.
Obinare huo Ubaya Clan ilikuwa tufanye naye kolabo, lakini mambo ikaenda hivi hivi, lakini very soon ina tu juu maeneo sisi ndio kukill, ndio kubanja kwa hii street.
Wow.
Bana.
Yes bana.
Octane. So as in mko na ngoma ngapi hivi YouTube? As in tu amebonga kivya. Abonga kivyake. Sawa, hebu tusikie kwako.
Maeneo tumepiga audio tatu saa hii so far. Mbili ni single. Moja maeneo tulipiga maeneo na Smokers Gang inajiita Puff Puff. Alafu kuna bado yenye mimi nilipiga iko kwa channel, bado channel ya maeneo. Nilipiga na Team Kambi inajiita Dunda. Alafu sasa kuna Rest in Peace pale, ukiingia pale Maeneo Empire kuna yenye tulipiga inajiita Rest in Peace.
Manze.
Kuna ingine yenye tulipiga inajiita Rest in
Hiyo ni gospel.
Yeah.
Peace.
Hiyo ni ya social tu, ni ya like anyone anaweza sikiza.
Oh, oh.
Mtu anyone anaweza isikiza, lakini tumetumia instrumental ya ki old school ya 90s pale hivyo tukiwaua tu ndani ndani bana.
Oh. Ah, hiyo ni great.
So far kuna ngoma inajiita Ghetto pia tulipiga.
Getu hiyo ndo sasa latest ama hiyo ndo inakam sasa?
Ndio tunaendelea kuwork on.
Oh.
Hiyo sasa ndo tunataka kuilipua.
Audio.
Hiyo ndio inakam.
Lakini watu wakifikiria hiyo ndio moto, kuna ingine inakami inajiita Industry ni yetu.
Hii industry ni yenyu sasa.
Trap genje hapo hivyo tunaua kuua. Industry ni yetu.
Wow.
Very soon muitegee, ina mwok mbaya sana. Kweli.
Aya, acha tusikie kwa huu sasa.
Kijana oh, okay, kijana mzae pale, kijana mzae pale YouTube.
Atukumbushe jana mzae huu.
Nilijiita kijana mzae sababu kwa hii generation lazima tukuwe na bridge, lazima tukuwe na link, si ndio? Yeah, so kijana mzae inamaanisha I'm young but wise. Yeah, naweza lete vijana wa make sense kwa industry. Naweza lete wazee on board wasikize hadi ngoma za vijana, si ndio? Because we need each other. Mimi ni kijana mzae pale YouTube, Maeneo Empire bado utatupata pale.
By
Na ngoma zetu tumetoa so far nadhani mshazisikia. Ni for me nimefanya Rest in Peace hapo ndani, kuna hiyo Puff Puff, kuna hiyo Dunda yenye bado tumeipiga, of which video inaweza come out soon. Then kuna moja zinakaa industry ni yetu, kuna hiyo ingine inajiita Keep It Real. So zinakaa ni ngoma genje, ni ngoma zenye hadi unaweza sikia hata mother ukiwa pale kwa keja unaweza sikiza hata kwa na mtu wako, usiogope.
na maparo wote wote wanaweza sikiza.
Ma parents pale unaweza sikiza hata pastor, si ndio? Sababu pastor huwezi kemea vijana na usikize kile tunasema, si ndio? Yeah, so ni poa at least tunapatiana pale message yenye ni genje, message yenye at least imekubalika na kila msee.
Eh. Mm.
And then naweza sema ni out there ni wenye mtatusikiza na wenye mnatusikiliza na wenye mnatuona ni supportini vijana. Mimi kama kijana usiponi support niko sado ndakuja nikuibie.
Mm.
So unaona ndajijenga nayo do yako, of which Hiyo si long lasting, but ndakuwa nakuumiza, si ndio? Wewe ni support. Unaweza kama ni support hata nikiimba wimbo wangu mbaya and then ukamu ni change. World inataka vitu kama hizo, si ni kweli baba? Yeah, so okay, naweza sema ni inueni vijana, mtoini wako, hata kama ni kiziwi, hata kama vunjika mguu, lazima ukae naye, lazima umsupport, umuoneshe basi kama umepotea, hii si njia, hii ndio njia.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
The same way na vile tunataka kwa industry, wasanii wengine kama uko pale hivyo juu, trickle down. Rusha hata mazuri pale hivyo chini. Ni kama vile kiongozi Ruto alikuwa anasema, which is not political, alikuwa anasema approach yenye atatumia ni bottom up.
But
Bottom up approach. So ni ile yenye like vitu zinaanzia mikani miradi, wacha zianzie hapa, zikienda wapi? Zikienda huko juu. Si ni kweli?
Zinaanza chini zikienda juu.
Kama ni Mandai, kama kitu kama maybe Lambo ikikuja, inaweza pitia Sowene, inaweza pitia West, si ndio? The same way na resources. Vile sasa amefungulia wasanii njia, wacha at least hata maeneo tusikike, tuko na platform, tunaweza enda the same venues zenye wasanii wengine wanaenda, si ndio? Na tuchukuliwe kama the same musician. Si ati maybe nikienda pale hivyo na OG, mimi hakuna mwenye pay attention kwangu, kila msee ana pay attention to OG. Hiyo tumekataa, tunataka tu pakuwe tu na similar, pakuwe na jina moja, ama an artist, he or she is an artist, si ni kweli?
Yeah,
Yeah, pakuwe na ile love na wasanii wengine tu wenye bado wako mtaa. Kuna wasanii kama wa Kardinali, si ndio? Yeah, wakam tu watu support, yani wase wenye ni ma UGK, yani ma underground kings wamekuwa pale for so long, na si bado tunafanya trap kama wakam tu wajue ni aje, wa view mtaa, wa support the local talent.
As in wasanii wasapotiane tu sasa.
And then nikimalizia kitu nilikuwa naweza penda kusema ni like our leaders, hizi mitaa mingi hazina studio, si ndio? Tuliona Kenya umo huo Henry Kenya alifanyia huko hivyo, alitengeneza studio ya Swag Mtaani. Hadi si tukipata studio hapa inaweza tupeleka mbele, si ndio? Sasa hivi vile sasa tuna struggle maybe kushoot vida na audio zingine, tuwezi kuwa tuna struggle tukiwa na kitu kama that, unaingia pale kwa studio ya Gava unapiga mambo yako.
Hiyo ni kweli.
Hiyo ndio support tunahitaji. Thanks.
Aya, sasa tuko kwa Octane, acha Octane aseme as in tapatia hao wasanii wenye wanakam bado ma upcoming artists. Unaweza waambiaje hao ma upcoming?
Mimi naweza penda kuwachapia usiai give up kwa life. Usiai give up.
So I give up na kitu.
Ni ndogo ya ndogo tu usanii itajipa, tunasemagaje one step at a time. Lazima msianzie chini ndio apande juu. Usichoche kuchora ngoma. Chora ngoma hata ukitaka ujaze kitabu. Chora ngoma. Kujituma, ukijituma tu lazima nini, lazima tu itajipa. Kweli kweli, usiai give up bana.
By time tu, by time tu. So far niliona doba ingine hapa mlidrop ilikuwa inajiita Tikitaka. Na nini kuna kwa as in hapo YouTube nimeona tumepostiwa mara mbili. So nini ilikuwa gani? Shida ilikuwa gani ama juu kuna kijana nimeona hapo YouTube ameipost na pia nyinyi mmeipost. So doba ilikuwa ya as in La Pose Mjamo, kijana anajiita La Pose Mjamo. Kitu kaa hiyo.
Pia mi nilicheki, unapata ni boy alieka verse kwa hiyo ngoma. Verse alieka verse yake safi. Lakini sasa unapata with time hiyo ngoma tulipost last year, sasa hii inacheza kaa 7 months ago. Kijana juzi hata mimi mwenyewe bado mimi mwenyewe alinitumia link. Mi kwenda kuview unapata ni ngoma yenye nilikuwa nishaiachiliaga kitambo.
Na nikuulize venye as in si before tai post mlikuwa mmeagree ama
Hakuna agreement tulikuwa tumeagree. Number one, hata beat ni mimi nilichambua. Chorus ni mimi nilichambua. Tukasemaje wasanii tupatane. Tukataja boy wa Kaki Squad wawili. Alafu maeneo tulikuwa tunapiga wasanii wawili, alafu Ubaya Clan walikuwa wapiga wasanii wawili. So unapata vile ilikuwa collab, lakini sasa unapata vile tulienda stu, Ubaya Clan msanii mmoja ndo alikuwa amekam.
As in ilikuwa kaa collabo sasa wote.
Huyo ni Adipapa Viki. Big shout out Joe aliwakilisha, akapiga shughuli inaeleweka.
Dipapa.
Alafu sasa Ubaya Clan vile kulikuwa na msee mmoja, huyo Lapoza alikuwa ametembea hapo hivyo na maboys wa Kaki, akapatiwa verse hapo hivyo apige verse. Sasa mimi hata mimi vile alinitumia link, nilimwambia aje, si tusukume doba moja, doba yenye kwa akaunti yangu. Jio doba ilikuwa doba yangu.
Ulikuwa umeweka kwa account yako ama account ya Maeneo?
Kwa akaunti yangu, ilikuwa doba yangu.
Eh.
Kijana wangu nitumia link, mimi nilijaribu kumwambia delete. Ananishoti acha ni change jina. Ni change jina vile imeandikwa hapo.
Akakataa.
So unapata kama alikuwa ameandika tikitaka, ana change jina hapo hivyo, anaandika vitu vyake hapo.
Eh.
Lakini ina noma, bado tunamwambiaje?
Nani?
Kama ulikuwa unaona hiyo ngoma ndio inaweza sukuma channel yako, bado
Nakubalika bado.
inakubalika.
Lakini haichungi.
Eh.
Kweli.
Na nikuulize, huu La Pose ni as in ako na crew yake ama ni mwenye tu ni solo artist ama?
Sijui kama ni solo artist, siwezi sema ni solo artist juu bado sijasikia doba yake single. Lakini nikimesia mesia mimi naona tu ako ndani ya kaki. Naona tu anakaa kijana wa kaki. Bana.
James, acha tusikie maoni yako, maybe unaweza kuwa na maoni ingine tofauti. Acha tusikie kwako.
Saa mimi naweza sema hivi yenyewe kuhusu venye hiyo doba unasikia inaenda huku inaenda huku, hiyo si idea mzuri. Wasanii wanafaa kuoneshana upendo na kitu inaitwa solidarity, umoja hivi.
Eh.
Mimi hadi nilikuwa nimeambiaje Simon Octane hiyo account yake tuiripoti blokiwe basi kama hizo ndio rada.
Unataka kuiri?
Ah, si tunaweza ireport.
Eh.
Iko nini?
Bado tunaweza iripoti blokiwe. Juu unapata tukifika pale hivyo do ilikam ikapanda juu. Bei ya studio yenyewe tunajua hadi si rahisi kulingana na mali tuko,
Eh. Mwalimu
Jo.
janta tena, hakuna
Kuna wera.
Lazima uhustle tu eh.
support, lazima tu hustle. Na unapata studio yenyewe, studio si ya ndugu yangu. Studio si ya ndugu yangu, itabidi tu niingie hivyo. Sasa mimi naweza chapa yenyewe tu huyo bro yenyewe acheze tu kabaridi, asilete hizo rada za huku na huku. Tuoneshane tu hivi umoja na msanii yote upcoming hapo hivyo. Mimi naweza kuambia eka tu Mungu mbele. Juu unapata mseka mimi niko na single song inajiita Powerful Vessel Gospel. Edana napiga hapo hivyo gospel, bado niko hapo #MaeneoEmpire na siwezi give up. Najua hii kwangu ni talanta na lazima itakuja kunisaidia hapo baadaye, hadi kama si saizi vile inaonekana.
Eh, kweli kweli.
So ni kushikilia Mungu mbele, nione kama hapo hivyo itaniomosha.
Na hii Maeneo Empire kila msee ako na nini account yake kivyake ama as in tu ni wachache tu?
Kila msee ana account yake.
Oh, kila msee ako na account yake.
Yeah, kila msee ana account yake.
Na so far nini kwa hizo account zenyu pia kuna kenye mmeweka weka?
Kuna unapata kuna hii challenge nimepiga hii ya kali ya ordinary.
Ordinary challenge.
Unapata nitakufinya pia nimepiga. Unapata kuna freestyle za mix za DJ Ansel hapo hivyo pia ma freestyle nimepiga tu hapo hivyo za kupush push tu hapo hivyo account kupass hiyo message.
Umepiga bado. Eh, by eh.
Unajua hatuimbi bora tuimbe ama tunakuja kupiga kelele kwa industry ama kwa mic z.
Eh, unaimba na
Nakuja kuwapigia hapo kitu quality hit song message bana, kitu yenye inaweza sikizwa na kila mmoja, haina ubaguzi.
Quality.
Bana.
Yes bana.
Na so far sahi nini as in kuna song latest yenye mnapanga kudrop ama?
Yeah. Kuna song yenye latest ina come. Industry ni yetu, industry ni yetu. Simon Octane hapo kwanza ametushikilia chorus. Mimi na kijana mzae hapo hivyo, si unajua tu kwenye verse.
Kijana mzae.
Kijana mzae tua
Kijana mzae hapa
Wa
usikie.
hivi eh.
kutema mistari.
Eh, bado natamani kwanza kumsikiza.
Unasikianga
Hebu piga freestyle hadi kiasi kiasi hapa tu.
Sikia ati una pekejen kichinese yang na Smokers Gang ama Maeneo Empire.
kabisa.
Shada na mayeng uko high frisky easy kissing peg phone foreplay kuguza tilted whiskey ni riski yeah. So ni kijana mzae, mistari ni legit, tunafanya vitu mob vile mmesikia vitu genje ati rest with angels, bado sijamoka tumia candles.
Kijana mzae hapo. Vitu genje genje. Eh.
Alikuwa innocent like but life you can prove guilty, your memories on my mind. Najaribu fast forward funga chapter, struggles zimelea zimefanya nikae rada. Sasa ndio baba naingia sasa na tena siasa pia pressure zi saini kusakambesha alafu later.
So hapa hivi ni Champe Media hapa hivi tukimalizianga. Manze hapa hivi ni Maeneo Empire tuko. So wa subscribe, wa share na comment.